Waheshimiwa viongozi wa chama, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Mnyika wa Bara, Mheshimiwa Salum Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Mchungaji Msigwa mjumbe wa kamati kuu, mwenyekiti wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini na mbunge wa Iringa mjini, Mheshimiwa mkurugenzi, waheshimiwa wanahabari na watendaji wengine wa chama mlioko hapa, habari za asubuhi. Nichukue nafasi hii kwanza kukishukuru chama kwa jinsi ambavyo ilichukua jambo hili na kujipa uzito ambao umetufikisha leo kuwa na mkutano huu. La pili, kama naibu katibu mkuu bara alivyosema, kwa kufuatia yale maazimio ya kamati kuu, ninataka niseme na ieleweke vizuri kwamba chama ni kikubwa kuliko sisi wote, na sisi ni vyombo vya chama. Maana chama kina mikono yake. Sasa baada ya chombo cha kamati kuu kukaa na kutafakari yote ambayo yalitokea, ilielekeza kama ilivyosomwa kwenye maazimio. Na sisi kwa kutambua kwamba sisi ni vyombo vya chama, basi hayo maagizo tunayatekeleza kwa dhati na kwa moyo mmoja. Tumeshawasilisha barua saa zile ambazo tulitakiwa tuwasilishe ya kuomba radhi kwa yaliyotokea, na sasa tunachukua hatua ya pili kuomba radhi kwa chama chenyewe, wanachama wake, wa Tanzania na wapenzi wowote walioko mahali popote wanaotaka kuona kwamba tunaendelea katika ustawi ambao ni wa mtengamano, na zaidi wale ambao walitajwa katika yale mazungumzo yetu ambayo kwa kweli yalikuwa ni mazungumzo ya faragha, lakini kutokana na teknolojia nafikiri ikanishinda, yakajikuta kwamba yameshajiachia kama vile gari linavyoweza kukataa breki likaenda likasababisha ajali na ikawa ni kosa. Kwa hiyo ninamuomba sana radhi Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe kwa yale ambaye yanasikika kwenye ile klipu ya kimhusu. Namuomba sana radhi Meya Jacob Boniface wa Ubungo kwa yale ambayo yamesikika. Unajua mnavyokuwa kwenye faragha huwa mnajiachia achia. Sasa lakini yanapokwenda hadharani huwezi kusema si kosa eti kwa sababu breki zilikataa na huku umeua au umevunja nyumba ya mtu. Kwa hiyo kwa hayo yaliyotokea, kwa kweli tunaomba radhi na tunataka tuanze ukurasa mpya bila kuwa na hivyo vigugumizi vigugumizi. Ndio maana nimeshukuru sana jinsi ambavyo jambo hili lilivyopangwa mpaka sasa tuko pamoja, na nafikiri tunatoka kama wote tukiwa ni washindi, kwamba chama chetu kimeshinda, kimetuweka pamoja, kimeondoa yale makando kando ambayo yalikuwa yanaleta ukakasi. Sasa tunafika pori kwenda mbele. Asante sana.